Waqul jaa alhaqu wa zahaqa albatil, haki leo imejulikana na batili imeonekana. Kumbe kuwatakia mkono wa Krismas wa Kristo hakuna mahusiano na maneno ya Mungu, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum, hawatokuridhia wewe Mayahudi wala Wakristo mpaka ufuate dini yao. Hawatokuridhia wewe Mayahudi na Manaswara mpaka ufuate dini yao. Tunachokitaka sisi sio radhi, sio Wakristo waturidhie. Tunachokitaka sisi sio Mayahudi waturidhie. Tunachokitaka sisi ni kuishi katika hali ya ujirani mwema kati yetu sisi Waislamu na Wakristo walioko Tanzania. Tunachokitaka sisi ni kuishi kwa amani, ni kuishi kwa mshikamano, ni kuishi kwa upendo kati ya sisi Waislamu wa Tanzania na Wakristo walioko Tanzania. Hatutaki sisi wafikie mahala Wakristo wa Tanzania waamini kwamba Waislamu watakuwa Wakristo. Hatutaki wafikie hivyo. Na wala hatutaki nyinyi Waislamu mfikie mahala eti mnataka Wakristo wote Tanzania wawe Waislamu wamfuate Mtume Muhammad. La, msije mkaridhia hilo, wala sio malengo yetu. Malengo yetu sisi tuko Tanzania, tuko katika nchi moja, tunaishi katika nyumba za kupangisha pamoja, tunaishi katika mitaa mimoja. Tuishi kwa umoja, kwa mshikamano, kwa maelewano, kwa upendo, kwa kuvumiliana. Na hii ndiyo asili ya Watanzania. Hii ndiyo asili Tanzania. Sisi hapa kutoka tumepata uhuru na kabla ya uhuru, sisi tunaokaa na jirani wa Kristo, zinapofika siku za Christmas, zinapofika siku za Pasaka, tunaona Wakristo wanatuletea kuku tuchinje, kuku tuchinje. Shekhe, nimemleta jogoo hapo uchinje. Kwani wao hawawezi kuchinja? Kuchinja si kukata tu shingo? Kwani wao Wakristo hawawezi kuchukua visu wakakata shingo? Kwanza hata leo kuna wanawake pia wanachinja. Kwa hivyo wanawake leo wanachinja. Lakini mimi nasema Tanzania yetu hii kutoka kipindi cha mkoloni, Wakristo kuto kuchinja ni ishara ya kukaa vizuri na ni ishara ya kuvumiliana kati ya Waislamu wa Tanzania na Wakristo. Walikuwa wanaweza wao kuchinja. Sasa akili inataka haya tu yaenzi, hayana mahusiano na maneno ya Mungu, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Yani hii aya kama vile Mungu anasema kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja anavutia kwake. Mimi hapa mwenyewe napenda kuwaona Waislamu wote hawamfuati Imam Shafi, wanakuwa mashia. Ndio. Na Ahlus Sunna nao wote akiwemo na mufti wetu Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali wa Mbwana, pia anatamani kuwaona mashia wote wanaacha ushia wanakuwa masuni. Ndivyo, ndio haya. Na Sheikh Mahmudu Shadhili anatamani sote tuache ushia, tuache usuni, tuwe ni Shadhilia. Na mzee Mtimkavu naye anatamani sote tuache usuni, ushia, kila kitu, tuwe ni watu wa Qadiria Razikia. Sheikh Muhammad Nasor, msikiti wa Ngamia hapo jirani, naye anatamani sote tuache ushia, usuni, ukadiria, razikia, tuwe nani? Tuwe Qadiria, Uwesia. Na ndivyo hivyo Wakristo wanatamani Waislamu wote Tanzania wawe Wakristo. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi linafurahia chake, kila kundi linatanguliza chake. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Nadhania nitakuwa nimebainisha vizuri sababu ya sisi mashia kutoa salamu za Krismas kwa ndugu zetu wa Kristo. Kwenye kichwa changu hapa wanapita wanawazuoni wawili bali watatu. Mwanawazuoni wa kwanza aliyewahi kuwa rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Sheikh Rafsanjani, Mwenyezi Mungu amrehemu, ni shekhe mwana wa chuoni, Hujjatul Islam wal Muslimin, kilemba cheupe. Kilikuwa inapofika Christmas katika jiji la Teherani. Tunapozungumza jiji la Teherani, tunazungumza moja ya miji mikubwa duniani. Dar es Salaam hii tuliyokuwa nayo kwa Teherani inaingia mara tatu au zaidi. Hii Dar es Salaam kwa jiji la Teherani inaingia mara tatu au zaidi. Sheikh Rafsanjani Hujjatul Islam wal Muslimin alikuwa inapofika Christmas akitoka kama shekhe, kama raisi, lakini kama shekhe ndio muhimu, akienda kanisani kuwapa mkono wa Christmas Wakristo wanaoishi katika jiji la Teherani na wanaoishi Irani. Haitaki swala watu hiyo. Taban, naomba mtambue sisi mashia, mtu tunapomuita Hujjatul Islam wal Muslimin, maana yake amefikia kiwango cha kutoa fatwa, maana yake amefikia kiwango cha umufti. Anaweza akaisoma aya na hadithi akatoa hukumu ya kisheria. Ndiyo maana ya Hujjatul Islam wal Muslimin. Sheikh Rafsanjani. Na katika ardhi ya Lubnan alikuwepo mwanawachuoni mkubwa wa Kiarabu akiitwa Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Muhammad Hussein Fadlullah, Mwenyezi Mungu amrehemu. Wakati wa Christmas alikuwa akialikwa na Wakristo kwenye kumbi zao wakifanya makongamano ya kukaa vizuri na mahusiano mema ndani ya ardhi ya Lebanon. Ayatullah. Sasa leo akija Jalala Mzaramu, si Ayatullah wala si Hujjatul Islam wal Muslimin, lakini amemuona Hujjatul Islam wal Muslimin Al-Sheikh Rafsanjani, amemuona Ayatullah Muhammad Hussein Fadlullah. Analaumiwa kwa lipi na kulaaniwa kwa lipi?
Lakini mwisho nkambanga mkono mbavi ngarugovya, kiongozi wa umma wa Kiislamu duniani, naibu wa imamu wa 12 katika zama hizi, kiongozi wetu na marjaa wetu Ayatullahi al-Udhma, naibu al-Hujja, Ayatullahi fil alamin, As-Sayyid Ali al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'ah. Bwana mkubwa huyu al-Imamu al-Khamenei kwenye Christmas mwaka jana au mwaka juzi ametoka amekwenda kutembea kwenye nyumba ya Wakristo. Naomba nirudie tena ili Wanyamwezi wanielewe. Mwaka jana au Ayatullahi Khamenei ametoka kwa mguu kwenda kuitembelea familia ya Wakristo katika jiji la Tehran. Nazungumzia maulama wakubwa, viongozi wa kiulimwengu. Walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Mwisho, kuna haja kubwa ya vijana wetu kuwalea kwenye masomo kama haya, kwenye kuufahamu Uislamu kwa upeo huu, ili kuweza kulinda huu ushirikiano mzuri tuliokuwa nao kati ya Waislamu na Wakristo katika ardhi ya Tanzania. Hii ni tunu kubwa. Muda wangu umekwisha, ningewaelezea yaliyotokea katika nchi za wenzetu kwa sababu ya Waislamu na Wakristo kutokukaa vizuri. Nini kilitokea kati yao?